Haya mtazamaji, tunaendelea na episode ya 21. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Ni mwendelezo wa tamthilia Lost Love. Mimi ni Michael Lukindo Mr. Informer. Niko hewani tayari kwa ajili ya kukusimulia mwendelezo wa tamthilia hii, na sasa tumefika patamu kweli kweli. Umeweza kuona matukio katika episode iliyopita, kila kitu kimekaa on point kabisa. Wakati huu basi, karibu sana, lakini pia kumbuka, andika meseji yako ama basi komenti yako. Usisahau kuniambia wewe unaitwa nani, unaitazama tamthilia ya Lost Love ukiwa pande zipi? Ni vyema basi kutaja maeneo ambayo unapatikana. Mimi niko Dar es Salaam, Tanzania, na huu ni ujumbe pia kwa kila mtu ambaye ananisikiliza, hasa kwa wale ambao basi wako mataifa ya mbali. Unaweza kunitumia kama daraja lako kunituma chochote kile ambacho nakihitaji kutoka Tanzania na ukakipata kwa uaminifu wa hali ya juu sana. Nimefanya hivyo kwa watu wengi, kwa hiyo hata wewe pia unaweza kunituma mahala popote, wala sina chaji zozote zile ambazo nitakuchaji. Zaidi sana labda utachaji tu, I mean utagharamia tu labda usafiri wa pale ambapo unatakiwa kufika basi, lakini vingine vyote utapata msaada wangu kwa njia rahisi tu. Nazungumza hivi kwa sababu niko na mashabiki kutoka kila kona ya dunia sasa hivi. Wananifuatilia watu mbalimbali kutoka Saudi, kutoka maeneo ya Oman, kutoka Qatar, kutokea Marekani, kuna wa Kenya. Wengine sasa mnapata shida, unasafiri kutoka Kenya kuja mpaka Dar es Salaam Kariakoo. Unatumia nguvu nyingi sana. Mimi niko hapa, unaweza ukanituma na mambo mengine yakawa rahisi. Haijalishi wapi ulipo, wewe wasiliana na mimi moja kwa moja. Usisahau pia basi mtazamaji, tunayo YouTube channel yetu nyingine mpya ambayo hii basi inaitwa Mr. Lukindo. Huu ni ujumbe kwako basi, usitumie muda wako vibaya. Nenda katika channel ya Mr. Lukindo, subscribe pale mara moja ili tuweze kuwa sambamba. Lolote linalokuja katika channel ya Mr. Lukindo, basi na wewe unakuwa uko namba moja, uko mstari wa mbele, haupitwi na chochote. Basi tumeanzia episode ya 21 namna hii. Ilikuwa ni mapema asubuhi, Miss Su ambaye basi alikuwa anajaribu kumhudumia bibie kwa muda wote ambapo alikuwa mgonjwa, ama tuseme basi baada ya kufanyiwa mambo.
这是我我要让我的
Leo anampelekea Tana ile inaitwa ni breakfast.
就是了，
Mwambia sasa mimi siingii, utatoka mwenyewe.
总该喝点东西吧。
Unakaa huko ndani muda wote huo.
了 大漠最好喝的，
Yani mimi nimeshakwambia nahitaji maziwa, uniwekee na matunda. Basi bibie baada ya kuzungumza vile pale chakula kilikuwa kiko tayari, lakini vile vile pia kuna breakfast moja ya nguvu sana. Basi Miss Tana anatoka nje kwa ajili ya kuweza kuzungumza na swaiba yake.
好香，
I say, inanukia vizuri sana.
人最爱喝的，
Sema yeye haya maziwa yako sawa sana. Unajua tena ukipata maziwa jangwani, basi ndio hii basi.
怎么样？
Basi akamwambia vipi, unayonaje? Sukari imekolea. Anamwambia ni mazuri sana, sukari imekolea. Haya, basi wakawa wanaendelea kupiga stori zao pale. Kumbuka ni asubuhi ndo kumekucha yani. Unajua tena mambo ya asubuhi.
怎么样？
Hebu niambie Madam Ren anaendeleaje? Wakawa wanaulizana. Sema brother Chu sasa hivi amekuwa na shaka kidogo, na wasiwasi, anaulizia vipi mwana mama anaendeleaje.
吗？现在正在想，他重塑，
Lakini kusema ukweli najua ni kwa sababu anatamani sana kumsaidia ili yule bibi ajirudi katika hali yake ya kawaida.
把女人的心思看得一清二楚。
Unajua Master Chu ni mtu anayewaelewa wanawake vizuri sana.
所以，
Anawajali wanawake kwa hali ya juu sana. Na ndio maana wanawake wengi wanampenda. Vipi, unajiongelea mwenyewe?
我不否认啊，在这再待一段时间，
Hapana, huwezi kukataa. Na wasiwasi labda pengine unaweza usinielewe haraka, lakini ukweli ndio huo.
才不就爱 上他，我也会啊。
Haiwezekani bwana. Hata kama ingekuwa nimempenda nisingeweza kubishana, yani kumgombania na wewe.
切，真 的喜欢你，我会。
Hata hivyo hata kama ungempenda, sidhani kama brother Chu angekupenda wewe. Una uhakika? Basi ndio kutambiana. Anasema ndio hivyo.
人不一定要把他留在自己身边，
Na unajua kumpenda mtu si kusema kwamba ndo uwe naye wewe mwenyewe.
如果他快足了。
Kama yeye anaweza kuwa furaha pia kwa watu wengine, unaweza kumruhusu.
想到你竟然有这么伟大，
Sikutegemea kwamba wewe ni mtu unayejua kuwajali watu wengine kiasi hicho. Sasa tunampata Master Chu Liuxia akiwa kweli hana mawazo kwelikweli. Leo amekaa kwenye balcony anatafakari.
世上除了仁慈，
Anasema mimi Miss Ren, hapana mtu yoyote amewahi kunifanyia upendo kama huu.
这样对我了，生活
Miaka 10 iliyopita niliishi kwa amani kwa sababu ya mume wangu Renzi.
在如此平静的心情中，
Ila wewe kwa muda mfupi umeweza kuyaokoa maisha yangu, umenifanya nikuone wa tofauti.
这件需要谨慎处理。
Sasa hapa jamaa akawa amejifunza kitu, anajisemea kwamba kumbe kuna baadhi ya mambo katika maisha yafaa kuyachukulia kwa umakini.
那还用说吗？
Haya, hebu niambie, mbona umekaa huko peke yako? Mwamba akamsikiliza. Basi sasa hii ndio ile siku ambayo bibi anatakiwa kufanyiwa ile inaitwa plastic surgery yenyewe.
时间谈的
Kwa hiyo kwanza walimpeleka kwa ajili ya kumuogesha na nini, unajua zamani basi ukiwa mtu special utafanywa kila kitu.
的容颜，
Wakiwa bafuni wakaanza kupiga story, Lady Tana pamoja na bibie sasa mwenyewe ambaye tunamuita Mrs.
感觉，不管谁看到夫人
Ren. Miss Su naye yuko pale.
女子，
Sema unajua uzuri wako hakika unastahili kuheshimika. Na ikiwa basi utaweza kurejea katika hali yako ya mwanzo itakusaidia hata wewe kujiamini zaidi.
反而一点你重获新生。
Mimi najua Miss Tana atasaidia na utarudi katika hali ile ile ya kwako ya mwanzo.
我是
Sema mimi sijafanya chochote. Bibi alimshukuru akamwambia hapana, usinishukuru, sijakusaidia chochote.
答应你们，从今活下，
Mimi nakuahidi kuanzia sasa hivi ninatumaini nitaishi vizuri sana.
总算没有辜负。
Basi umenifurahisha ulivyosema hivyo. Usiruhusu lolote likuchukulie furaha yako.
你准备好了吗？
Madam uko tayari?
夫人，你放心。
Sasa uwe na amani. Kwa kweli kwa sasa mimi niko tayari, nitahakikisha vitu vinakaa sawa. Basi mrembo akasema sawa. Walimpeleka kumfanyia ile plastic surgery ya uso wake, sura yake. Basi kwa haraka haraka ameshafanyiwa.
怎么样？
Sasa anaulizwa vipi unajisikiaje?
再过一个时
Sema vipi, mnaonaje, naonekanaje?
你的，
Nafikiri utulie kidogo, vumilia.
请放松一下，我们待会儿再来看你。
Funga macho yako, relax kabisa.
不要，
Baadaye kabisa utaruhusiwa kuinuka. Sasa akasema msiniache hapa peke yangu. Master Chu akasema usijali.
我来陪你吧。
Mimi nitakupa company.
我们出去吧。
Haya, sisi tutoke nje basi. Miss Tana analazimika kutoka nje akiwa na bibie Miss Su. Wanamwacha mwamba akiwa pale peke yake. Mtazamaji, tunakuja upande wa pili, tunampata hapa Brother Zong pamoja na Master Wu
怎么会是一？
那座
wakianza kupiga story. Anamwambia hichi ndo kijiji cha Xiangxi, kijiji cha Xiangxi ndio hiki. Basi waliingia katika kijiji cha Xiangxi. Unapoingia hapa ndipo unakuwa katika makazi ya brother Chu Liuxia. Kwa hiyo basi Master Wu yeye ni mtu wa dini, mtu wa ibada. Mara zote huwa anasali, tembea na sijui ndo mnahitaji ile kitu wanaoshika mkononi. Wakristo wanaita tasbihi, wengine wanaita rosari. Yeye ameishika ndo rosari au ndo nini? Basi anasali muda wote. Mtu mmoja atanisaidia kwenye comment inaitwaje?
你那么有把握？当然了。
Unaonekana unajiamini sana. He, ni nyie. Sasa walimuona Brother Zong na hawampendi kweli.
有那么容易吗？
Haujafa? Anasema sio kwamba kufa kwangu mimi ni rahisi sana.
是什么？
Nyinyi mnaongelea nini?
有人想用天一神水杀我，
那
Walitaka kunimaliza na maji ya tindikali.
啊，
Miss Tana akajitetea.
你那么想要我死？
Mimi sikuwa nimedhamiria. Kumbe basi ukiwa kama hukudhamiria ulikuwa unamaanisha nini?
那 如果你要是死了的话，
Na kama basi ungekuwa umekufa, hata hivyo dunia ingekaa kwa amani.
啦，
Master Wu, si ni ukweli eh?
你
Master Wu huwa hachangii vitu vya dhambi dhambi. Hakutaka kujibu chochote. Basi mtazamaji, tunaendelea upande huu. Baada ya muda kama dakika 45 hivi, bibi akawa amepitiwa na usingizi kabisa. Wakati huo Master Chu Liuxia akasikia sauti nje kule.
天儿姑娘，
他在里。
Mmerudi jamani? Wakamuulizia Master Chu, akaambiwa yuko ndani. Yeye hajasubiri wamfuate, ikabidi atoke nje kwenda kule kuwasalimia.
无花大师，中原兄，你们怎么来了？
看，总算松了。
Mmekuja saa ngapi? Sisi tunachoshukuru ni kwamba wewe uko salama.
无花，你葬身山谷了。
Kwa nini? Sisi tulijua umefia katika bonde kule. Nyie mmejuaje?
为救秋灵素，
Kuna mtu amejirusha wakati ulipoenda kumuokoa Chu Liuxia. Nani huyo? Akasema Li Hongshu. Ndipo alipopata ujumbe akaanza kuwaelezea.
考虑那么多。
Anasema wakati ule mimi sikutaka kufikiria sana, ila niliona kama atajiua Mrs. Ren itakuwa ni kifo ambacho ni kama cha sio haki.
人现在如何？
Je, anaendeleaje kwa sasa?
他在房间里面休息。
Amepumzika chumbani. Anaendelea vizuri.
也，
Na pia
而且什么？
nini?
你们听说过石观音吗？
Mmemsikia mtu mmoja ambaye jina lake
他这几年一直生活在大漠里，可据村之所知。
basi alitajwa mtu mmoja ambaye anaitwa Shi Guanyi. Sema huyu alikuwa anajulikana sana Wanda wakati.
为何突然提起这个人？
Nafikiri Master Chu, ukituelezea vizuri tutakuelewa. Akasema huyu Shi Guanyi ndio mtu ambaye alimharibu sura bibie Mrs.
一直没有
Ren ama Chu Liusa. Yeye ndo alimharibu sura ili kuhakikisha kwamba basi yeye Shi Guanyi anakuwa mrembo kuliko mtu mwingine yoyote.
关于肯定不会。
Sijui sasa atategemea yani nini kitatokea atakapomuona tena Mrs. Ren. Akaulizwa kwani nini kinaendelea?
也就是说，从今天起，夫人不但可以恢复
Kuanzia leo Mrs. Ren si tu kwamba atarudisha muonekano wake wa zamani, lakini urembo wake wote na ile thamani aliyokuwa nayo.
更美丽。
Huyo ndo mtoto mkali sasa ambaye ametangazwa mara nyingi kwamba anasifika kwa urembo kuwazidi wote katika nchi yake, Chiu Linsu.
跟我平儿
Unaweza ukamuita Mrs. Ren. Basi wamemweka mbele ya kioo, amekwisha amka.
岁的女人，看着这张
Bibi akasema mimi sasa nina umri wa miaka 40, lakini ukitazama uso wangu ni kama binti mdogo.
夫人啊，有的事情
Anaambiwa usijali, uzuri ni kwamba umerejea katika hali yako ya mwanzo. Sasa Miss Tana akaanza kumwangalia Miss Su, anajiuliza vipi bibi huyu hajarizika au nini?
适应不了现在，
Hebu nikuulize, labda nini ambacho unafikiria?
时间慢慢去面对，
Nafikiri wakati huu ujikubali polepole.
也可能甚至是
Itachukua labda siku au miezi au inaweza kachukua miaka pia kujikubali kwamba wewe sasa huyu wa sasa ni mwingine kabisa.
我们还有处，你可以面对你自己，还有外面的。
Ni mpaka pale ambapo pia utakuwa na uhuru na kujiamini kwamba unaweza kwenda hata popote, watu wote wakuone wewe ni nani.
再担心了。
Kwa hivyo usiwe sana na mawazo.
可是午夜梦回，
Unajua wakati mwingine inapofika usiku kabisa, sura yangu hii huwa inanikumbusha mimi mambo mengi sana.
什么？
Sijui mtanisaidiaje na hilo. Anajaribu kuwaambia kitu ambacho wao hawawezi kumsaidia, kwa sababu ukiangalia ni kwamba anakumbuka alipokuwa mrembo, wanaume wengi walipigana na kuumizana kwa ajili yake.
啊，对啊，很。
Naona umetutengenezea supu eh? Haya ndio, ni supu ya mitishamba nzuri sana.
今 天真算是有，
Haya basi sisi wawili Master Wu, wewe na wewe pia pata supu hapo.
你们今天尝过以后，一定会永生难忘的。
Huduma uliotupatia leo sitaisahau.
香水，
Hakika hapa kuna wapishi wazuri.
请用，请用。
Haya, tuendelee kula.
哎，中原兄，怎么不吃啊？
哼，这
Wakati wanamuuliza Brother Zong amekuja kufanyaje,
你下毒不敢吃吧？
basi bibie Tana akamwambia Brother Zong, afadhali usile chakula chako, mimi nimekiwekea sumu.
父子无冤，说不 好将
Jamaa akaacha kula. Nyinyi vipi utani huu mmeuanza lini?
我请
Brother akamwambia Mr.
我开口。
Chu, usidhani kwamba mimi natania. Huu sio utani, akila amekufa. Brother Zong hajataka kufikiria sana. Kapiga msosi wote afu akainuka.
附近找个地方。
Nikwambie Mr. Chu, nitakuwa niko nimepumzika, tutaonana asubuhi.
啊，不送了，我再帮你盛一碗去啊。
Haya, kwa heri, bye. Haya brother Zu, I mean brother Chu, ngoja nikuhudumie chakula kingine.
无花大师 在干什么呀？
Master Wu, unadhani unaelewa wanachofanya?
他的一番心意，
Nafikiri Mr. Tana anacheza kama mchezo tu. Wewe unaweza usielewe, ila mimi nimeelewa. Anajaribu kukulinda wewe. Anajaribu kunilinda kivipi?
就因为中原一点红要找我决斗，
Sio kwa sababu Brother Zong anataka kupambana na mimi kupimana msuli.
难道说我就
Unamaanisha kwamba anataka hasuluhishe au maana yake nini?
会 不利的？天儿
Nafikiri kwa sababu basi amejua kwamba huyu mtu amekufuata mara kwa mara, anajaribu kuhakikisha anakuwa mbali na wewe.
要么那他真是杞人忧天了。
Basi anaonekana kweli anajua kujali. Ndipo sasa tunamwona binti alipoachwa peke yake, alibaki katika limbwi zito la mawazo, anafikiria vitu vingi.
夫
Basi alikuwa amepelekewa chakula.
人为你做的莲子羹，莲子有安神的功效。
Tumekuletea na wewe chakula. Nimesikia mbegu za maboga nzuri sana pia ukichanganya kwenye chakula. Akasema mimi sitaki kula.
夫人，蓉蓉，你放心，
Anamwambia Miss Su, tafadhali hebu usiwe na hofu juu yangu mimi.
想些事。
Ninahitaji muda wangu peke yangu, nina mambo mengi kichwani nahitaji kuyapambanua.
那好吧。
Sawa basi. Hakikisha pia utakula kwa wakati na upumzike mapema. Acha mimi nitangulie. Walikuwa wanamheshimu sana. Ni mtu ambaye amejizolea sifa nyingi huko Jianan, eneo ambalo wanaume matajiri wengi walikwenda kunywa pombe na walipenda kufanya starehe. Alikuwa ni dansa mashuhuri, alijua kudance, ukiacha zawadi ambazo mbingu imempatia urembo alionao, sura yake ilikuwa nzuri kweli kweli.
我真的可以吗？
Sasa anajiuliza, hivi nitaweza kweli? Mtazamaji, unadhani anajiuliza ataweza nini? Hapo ndipo ambapo napaswa kufuatilia pole pole, nikikusimulia tena kwa lugha fasaha kabisa kutoka katika lugha ya Kiswahili Afrika Mashariki. Aya, tazama hapa mwamba huyu wakati anakatiza katiza anakutana na Miss Su.
大哥，不吃东西，
Anauliza vipi? Anasema bwana amekataa kula, hata mimi ananipa wasiwasi.
我也不知道。
Kwani imekuwaje?
就像你所说的，
Labda kulingana na pengine ulivyosema, mtu anapobadilika au anapotengenezwa kwa plastic surgery pia huwa inamchukua muda yeye kisaikolojia kuwa sawa.
可是那
Basi wewe usijali, mimi nitajua jinsi ya kudili naye, nitapata mbinu. Basi masaa yakasogea, ikawa mchana na mara ikawa jioni. Tunayemwona mbele yetu ni Li Hongshu ambaye alijifanya wa kiume kwa muda mrefu, kiongozi wa kundi kubwa la watu wasiojiweza, watu ambao wanasifika zaidi kwa uwezo wa kupigana. Huyu ni msaidizi wake anaitwa Situ.
拿走吧，
Ondoa iko chakula, sitaki kula. Yaani naona leo sinema yote watu wamegoma kula leo. Chakula kimeletwa na Situ pale. Kumbuka Li Hongshu amefanya kitu ambapo mara ya mwisho ameua watu wengi sana.
都能镇。为何这一次？
Basi mwenzie Situ akaanza kumsema, umekuwa ukituasa juu ya kuishi kimaadili. Ni nini kimetokea wakati huu umejisahau?
你向来最重视的就是帮内纪律，
Nidhamu iliyotufundisha katika genge letu ni kwamba tunatakiwa kuepuka kabisa masuala ya vurugu.
非仗就是风楼大开杀戒
Lakini wewe ndio umekuwa wa kwanza kwenda Jungfen na ukaua watu na tena wasiokuwa na hatia, utajiteteaje?
干的，我只恨
Akasema si kwamba eti mimi nimeenda tu kuua watu, ni kwamba hata sasa najichukia mimi mwenyewe.
不 是一直上一层楼吗？怎么会突然
Sasa ikiwa viongozi katika kundi letu watakusanyikana na wakaamua kwamba labda watafanya maamuzi magumu, wewe utakuwa kwenye nafasi gani? Akasema naelewa unachoongea.
这次事故
Na wewe najua kwamba viongozi wetu zaidi ya 8 katika ngazi ya juu wanaweza kuamua kukaa na wakaamua watumie njia hiyo kupiga kura ya mimi kuondolewa kwenye kiti changu, lakini sitoruhusu hilo liwezekane. Ninajua kitu ninachohitaji kufanya.
出去了？
Mimi kwanza nitatangulia.
长老，
Akamwambia sikiliza Situ,
帮主有何吩咐？
ni nini ambacho unahitaji niwapelekee ujumbe viongozi? Akamwambia mimi nataka nikushukuru tu. Unanishukuru?
这么多年来，你一直陪在我。
Ni kwa miaka mingi sana umeamua kuchagua kuwa upande wangu. Umenisaidia kufika hapa nilikofika.
前辈武功盖世，当丐帮帮
Kwa mtu kama wewe mwenye uwezo na ujuzi mkubwa katika ngumi na pia kuongoza watu, ni kitu gani kingine ambacho ningeweza kukupatia kama sio huduma yangu?
是安守事情。有一件事情，我希望
Basi nataka nikuahidi jambo moja.
主尽管说，我在所不辞。
Hebu sema unachotaka. Nitafanya vyovyote vile ili mradi ufanikiwe. Akamwambia haijalishi nini kitatokea, nitaendelea kukupa wewe kipaumbele katika kundi letu. Endelea kufanya kazi kwa juhudi. Huu ulikuwa ni wosia mkubwa sana, wosia mzito kweli kweli. Ni kama anasema siku moja kama sipo wewe ndo utakuwa kiongozi hapa. Tunaelekea kwa Master Wu sasa, yuko na binti mrembo Mrs. Ren.
这里在
Binti akasema hapa pazuri sana, nikikaa hapa mawazo yanaondoka. Akasema ni ukweli kabisa Master Wu anamjibu.
你怎么也说出这种话来？
Kwa nini unasema hivyo?
贫僧是实话实说。
Mimi ninachojua ni kusema ukweli na si kusema uongo.
花开终有凋零时，
Hapa hali ya hewa ni nzuri, maua nayo ni mazuri. Kila kitu ni kizuri.
是灰飞烟灭。
Lakini kuna siku moja kila kitu kitabaki kuwa kama majivu.
间万物缘起缘灭，
Kila kitu katika dunia huwa kinastawi na kunyauka kulingana na hali ilivyo. Je, ni nini kinachokutatiza?
下
Yaonesha wewe una tatizo na mambo kwa sababu hujayaachilia.
放下
Naomba nikuulize Master Wu, je, mtu akitaka kupoteza mawazo asikumbuke au kuwaza vitu anatakiwa kufanyaje?
不声不息，不易万法如
Kwanza hutakiwi kujilaumu. Nabidi pia uruhusu akili yako isahau vitu fulani, iachilie.
体玄，万法奇观，复归自然。
Na vile vile usiruhusu baadhi ya vitu vya dunia vikakuhukumu.
凡尘的女子
Mimi ni binti wa kawaida tu kama wengine katika dunia hii. Na shangazwa kwa nini siwezi kupata amani.
求取安心法门，
Akamsomea sasa mistari katika vitabu vyao vya Kibuda. So unajua tena.
回答。
Akamsomea mistari, binti alipoulizwa naye akajibu, akasema sikiliza nikwambie, katika akili yako Siku zote amini utaipata amani ukiitaka.
给你安。
心得，所以不必求安，也就自然安了。
Kwa hiyo unamaanisha nini? Kwamba ikiwa amani sijaipata natakiwa kuitafuta mimi mwenyewe kwa nguvu?
从有我到无我，
Akamsomea tena mistari mingine ya kwamba ukitaka kuwa na amani utakuwa nayo, ukitaka kelele utakuwa nazo, ukitaka utulivu utaupata, lakini ni wewe mwenyewe unapaswa kuamua.
无死的。
Bibie alitafakari sana yale maneno. Basi sasa imefika majira fulani,
来，喝点茶。
谢谢。
nimekuletea chai, pata chai.
说，五花大师学佛真的有用吗？
Huyu ni Miss Su. Naona leo Mrs. Ren ametoka na Master Wu.
我想你可能没有领教过无花大师的厉害，
Mimi namjua Master Wu vizuri.
温文有礼，沉默寡言，
Ukiacha ukimya wake na maneno anayozungumza kwa uchache,
且狂徒也会放下屠刀。
ni mtu ambaye maneno yake ni silaha tosha ya kumtuliza mtu mwingine.
我相信，只要任夫人能够得到他的开解，
Nina imani kama Mrs. Ren ataweza kusikiliza ushauri atakaopewa, ataweza kuishi kwa furaha tena.
人真的是至情至意。
Unaonekana unamjali sana huyu mwanamke,
如果能够看到她得到幸福的话，
na ninachopenda mimi ni kuona watu wakiwa na furaha.
任夫人的经历确实让人觉得黯然神伤。
Inaonekana huyu mwanamke amejawa na simanzi nyingi ndani ya moyo wake, pana vitu alivyovipitia.
之后，归宿。
Angalau sasa amepata mahala ambapo anaweza kutulia. Ilivyofika majira ya usiku, waliketi watatu wakiwa wanapata msosi.
我已
你要走了，
E bana, unaondoka?
吃过晚饭之后，
Inabidi niondoke baada ya chakula.
那任夫人她，
Na vipi kuhusiana na Lady Ren?
我
Ninachoweza kuambia, mimi nishafanya kila kitu nilichoweza.
要看他自己怎么想了。
Sasa imebakia yeye kwa upande wake.
那 她今天的情况怎么样？
Unaonaje lakini leo ulivyokuwa naye?
任夫人是一个独
Ni mtu mwenye busara ya aina yake.
清楚自己要什么，
Anajua anachokitaka.
希望你把她从死亡边缘救回来，田儿姑娘
Nafikiri kila kitu kitabadilika baada ya jinsi alivyo sasa.
不智的照顾，
Huenda akaipata furaha anayoitaka.
她很感激你们。
Lakini pia ni mtu ambaye anawashukuru sana. Ninawaomba nyote msiniangushe.
那就好，
Basi hizo ni habari njema.
我 下去。
Kwa kuwa iko ndicho anachokihitaji. Mambo mengine yote tutajitafuta tu.
夫人，你一时半会现在的样子，
Madam, usijali juu ya hali yako ya sasa.
对，
Pengine kwa sababu tumeshaweza kukufanya ukawa hivi, inaweza kukuchukua siku, miezi au hata miaka kuzoea.
月，不管是我们还有楚
Haijalishi itachukua muda kiasi gani. Brother Chu pamoja na sisi sote watatu tutahakikisha tuko na wewe siku zote tukikusapoti.
姐姐。
每当我看到这张脸，
Akaanza kujisemea, uso wangu huu, sura yangu hii, pamoja na kwamba imerejea katika hali yake, inanifanya nikumbuke mambo mabaya.
曾听说，真在无数英雄豪杰眼中，何尝不是完美的？
Anakumbuka mbali sana. Inavyosemekana mrembo huyu alikuwa mashuhuri. Watu wenye sifa kina Zamu He, Shimen Shian, Zuo Yozen walimpenda sana. Lakini pia usisahau mchoraji mashuhuri aliyemchora kwenye picha vile vile anavyofanana. Namkumbuka mchoraji mashuhuri huyu. Anakumbuka alipoolewa na mtu pia maarufu katika genge la watu ambao ni beggars.
拥有美丽，
Anasema lakini uzuri wangu huu pamoja na uzuri wote huu, mbona sipati furaha?
拥有幸福吗？
拥有美丽，的确不等于
Haya mtazamaji, tukutane kwenye episode inayofuata kwa sababu tayari picha inanoga, hata mimi pia nataka niendelee, lakini sasa itakuwa ndefu sana.
从而
Basi tukutane kwenye episode inayofuata. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer.
同时
Hakikisha kwamba una subscribe kwenye YouTube channel yetu.
忘记的
Hakikisha umeweka comment, tuambie wewe ni nani, unatoka wapi. Usisahau unaweza kuagiza chochote hapa Tanzania kwa kunitumia mimi tu.
几位
Haijalishi uko nchi gani, kile unachoagiza kitakufikia.
阿姆和
Lakini usisahau pia subscribe kwenye YouTube channel yetu mpya inaitwa Mr. Lukindo. Ukiitafuta unaipata kwenye YouTube moja kwa moja. Lakini ikiwa unahitaji pia huduma ya kutengenezewa YouTube channel ambayo imekidhi sifa, yani inavyotakiwa, maana yake YouTube channel zinatakiwa kufanyiwa setup ambazo zinaitwa SEO, Search Engine Optimization.
几位。
Ukiweza kufanya vizuri katika setup zako, basi ukweli ni kwamba channel yako itaperform na itakuingizia kipato kizuri. Hizo ndio kazi ambazo mimi nawafanyia watu kila siku. Unahitaji huduma ya namna hiyo, unaweza kuniona pia. Tukutane kwenye episode inayofuata.